Moja, mbili, tatu. Makofi na vigelegele kwa wingi. Tunaomba utusomee tafadhali daktari. Naomba.
Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Naam, jiwe la msingi la ujenzi wa hospitali ya EFA limewekwa na Mheshimiwa Daniel Godfrey Chongolo, mkuu wa mkoa wa Songwe, tarehe 29 mwezi wa kwanza 2025. Mheshimiwa mkuu wa mkoa oye! Mama Samia Papela!
Kwa majina naitwa Dr. Hassan Mwimbila, mganga mfawidhi katika hospitali ya EFA. Ndugu mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa Songwe, Mheshimiwa Daniel Chongolo, ifuatayo ni taarifa ya mradi wa ujenzi wa hospitali binafsi ya EFA katika kata Sogea. Mpaka sasa mradi huu umetumia takriban ya shilingi bilioni 1,387,000. Muda wa kuanza mradi. Utekelezaji wa mradi huu ulianza rasmi tarehe 1 mwezi wa 6 2018, unatarajiwa kukamilika tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2025 na kuanza kutoa huduma iliyokusudiwa kwa wananchi. Kazi zilizopangwa kutekelezwa: ujenzi wa jengo la wagonjwa wa nje yaani OPD, ujenzi wa jengo la maabara, ujenzi wa jengo la upasuaji, ujenzi wa jengo la mama na mtoto, ujenzi wa jengo la utawala na ujenzi wa uzio wa tofali kuzunguka eneo la hospitali. Hatua ya mradi ulipofikia: jengo la OPD yaani jengo la wagonjwa wa nje, jengo la maabara, jengo la mama na mtoto, jengo la utawala na uzio wa hospitali yamekamilika. Jengo la upasuaji lipo katika hatua ya umaliziaji. Manufaa ya mradi. Mradi huu unategemea kuwahudumia wananchi 65,266 katika halmashauri ya mji wa Tunduma pamoja na wilaya zilizopo jirani kama wilaya ya Ileje na Mbozi. Lengo ni kuondoa usumbufu kwa wananchi kusafiri umbali kwenda Mbeya kufuata huduma za afya. Hitimisho. Uongozi wa hospitali ya EFA unatoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuweka mazingira bora ya uwekezaji kwa wananchi kwa lengo la kuimarisha na kuboresha huduma za afya kwa wananchi. Kwa heshima kubwa tunakukaribisha sana ndugu mgeni rasmi, mkuu wa mkoa, tunakuomba ukague. Tupo tayari kupokea maelekezo, kisha tunakuomba utuwekee jiwe la msingi katika mradi wa ujenzi ya hospitali ya EFA katika kata Sogea. Naomba kuwasilisha Ephraim Afin Sanga kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Asante sana.
Katika sekta muhimu kabisa kwa wananchi wetu, sekta ya afya. Vile vile nichukue nafasi hii kumpongeza ndugu yetu Ephraim Asfini Sanga kwa namna ambavyo amewekeza fedha zake katika mradi huu ambao utaenda kuwahudumia moja kwa moja watu. Na nilikuwa namuuliza tu hapa, nini hii EFA Hospital inatokana na nini hili jina EFA? Akaniambia ni kifupi cha jina lake Ephraim Asifini Sanga. Afini Sanga. Na nakumbuka ulisha kuniambia watu wa Makete ni wataalamu sana wa kutengeneza majina. Kwa hiyo nimekubali. Lakini uwekezaji huu si tu, mimi nimesha kukagua mradi huu mara mbili mara tatu, si tu kawekeza hela, lakini kasimamia kazi imefanyika kwa ubora na viwango. Kwa ni matumaini yetu RMO yupo atauona, na vile vitu vya kumshauri atamshauri kitaalam kabisa ili kuhakikisha anafanikiwa katika mradi huu. Sasa kwa heshima na taadhima nikukaribishe, utaamua mwenyewe tuanze na kukagua alafu ndio useme au useme ndio tukague.
Kwa hiyo nikukaribishe useme. Karibu sana mheshimiwa.
Anaposimama nasi tutasema tupiga makofi mengi, tusimame kuonyesha heshima.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante sana, kazi iendelee.
Tuketi bwana. Mimi ningetaka nimsikie mwenyewe Ephraim angalau aseme neno kidogo, alafu ndio mimi niongee. Haya, sema bwana, mpe maiki.
Mheshimiwa, maneno ya kusema naweza nikawa sina mengi, lakini kubwa sana ambalo linaweza kusema ni kushukuru. Ni kushukuru kwa mambo ni mengi, kwa sababu tangu tulipolipata hili wazo, ofisi ya mganga mkuu wa mkoa, ofisi ya mganga mkuu wa wilaya, timu yake ndio wamelifikisha jambo hili hapa. Nimepata ushirikiano wa hali ya juu sana, wa hali ya juu sana. Kwa hiyo ninamshukuru mkurugenzi pia, wamekuwa wametuongoza kwa mambo mengi. Tunapokuwa tunaingia kwenye vitu vya namna hii, sisi raia mara nyingi vitu vingi tunakuwa hatuelewi. Hawajatuhalasi, yani ile tunasema kutuumiza, lakini kwenye kila eneo wamekuwa wakitusaidia sana. Kwa hiyo neno langu kubwa sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni shukrani na kuomba muendelee kutusaidia, kutuongoza katika kila eneo ambalo tunakuwa hatuko sawa, kwa sababu tunawahudumia wananchi wenu, mna mamlaka juu yao. Kwa hiyo lazima pia na wao wapate kile kitu ambacho serikali inatarajia. Kwa hiyo ninaishukuru sana serikali ya Halmashauri ya Mji wa Tunduma. Asante sana.
Nilitaka aseme na yeye neno kidogo. Ndugu zangu, na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa ya kuja kushuhudia uwekezaji huu wa kutoa huduma. Kama alivyosema yeye anaitwa Sanga na Sanga ni Mkinga. Mkinga angeweza kufikiria kununua malori, angefikiria kufanya biashara ambayo kila mmoja akiiona anajua hii ni biashara, lakini akaamua kutafuta fedha na kuziwekeza kwenye huduma, tena huduma ya afya. Mimi nikushukuru sana na nikupongeze sana, umefanya uamuzi mzuri sana. Serikali inaweka msukumo mkubwa sana na uwekezaji mkubwa sana kwenye sekta ya afya. Lengo ni kuwawezesha wananchi wake kupata huduma ya afya karibu na huduma ya afya iliyo bora. Lakini serikali haiwezi kufanya kila kitu. Kuna maeneo mengine ambayo tunahitaji sekta binafsi kuingia na yenyewe kusaidia jitihada za serikali za kuboresha huduma ya afya kwa wananchi wetu. Wote mnajua, tukiangalia takwimu tu za mkoa huu, zaidi ya bilioni 20 zimeletwa ndani ya miaka hii miwili mitatu kwa ajili ya kujenga facility mbalimbali za afya ndani ya mkoa wetu. Lakini pamoja na ujenzi huo, facility hizi bado haziwezi kuwa ndio mwarobaini wa tiba kwa wananchi wetu kwa 100%. Ndio maana sekta binafsi inaendelea kupewa msukumo na nafasi ya kuwekeza kwenye maeneo ya utoaji wa huduma za afya ili kuwawezesha wananchi wetu kupata tiba ya uhakika kwa haraka na karibu na mazingira wanayoishi ili kuwakinga na madhira ya maradhi. Mimi nikupongeze sana ndugu yangu Ephraim Sanga kwa uamuzi huu, uamuzi bora, na mimi nikuhakikishie serikali ndani ya mkoa wetu na serikali kama alivyosema ndani ya wilaya, Mheshimiwa DC amesema tutaendelea kukupa ushirikiano wote unaohitajika na tunategemea na wewe kufanya kwa kufuata taratibu zote, na hatuna mashaka. Umesema mwenyewe umekuwa ukishirikiana na mganga mkuu wa wilaya, mganga mkuu wa mkoa, lakini pamoja na timu ya wataalamu wa serikali ndani ya wilaya. Kwa kufanya hivyo, maana yake kila kitu kitaenda sawa na huduma itayotolewa itafuata taratibu na matokeo ya kuhangaika na ukarabati wa afya au wa miili ya sisi binadamu utaenda sawa sawa. Mimi nikupongeze sana kwa uwekezaji huu, nikupongeze sana kwa uamuzi wako, lakini nikupongeze pia kwa kuwa na facility nzuri inayoonyesha imejengwa na imesimamiwa vyema. Nikuhakikishie kwa kuwa na hii tu, mimi siku zote nilikuwa nikipita nilikuwa najua hapa panajengwa hoteli. Kwa kila siku nilikuwa nasubiria hii hoteli itafunguliwa lini.
Lakini saizi tunapokatisha hapa naambiwa ni hospitali, naangalia pale juu naona tayari umeshaweka na jina kabisa. Nikasema kumbe kuna watu wanaweza wakatengeneza facility nzuri, si tukafikiri kwa namna tofauti na wao kumbe wakawa na malengo na mtazamo tofauti. Hongera sana. Nimeona unaendelea na ujenzi, naamini na hilo jengo pembeni ni lako mwenyewe. Lengo ni kufanya kuwa na facility bora. Hongera sana. Mimi nikuhakikishie nitaweka jiwe la msingi, lakini nitatafuta siku moja akija kiongozi wa juu juu aje akufungulie rasmi wakati ukifika, ili iendane na hadhi ya hospitali uliyoijenga. Na kazi yetu sisi ni kukupa moyo. Kwa hiyo tutakupa moyo ili mambo yafanikiwe. Hongera sana. Mwisho, mwenyekiti, niwashukuru sana kwa uamuzi wa kutuleta hapa kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi, sababu najua nyinyi kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, unaona bwana, nafasi yangu unainyemelea nyemelea mara ya tatu hii sasa. Haya, mkuu wa wilaya. Unajua ukishakuwa kwenye hizi nafasi maana yake unaelekea kustaafu staafu. Kwa hiyo lazima ukubali kwamba wanaokuja nyuma ni hawa ndugu zako, si ndio? Kwa hiyo sikosei kwa bahati mbaya, labda neema inamuelekea elekea, naye aanze kutrot, si ndio? Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na timu yako kwa kuridhia ombi lake la sisi kuja kuweka jiwe la msingi. Ulikuwa na uamuzi wa kusema hivi, mimi si mkuu wa wilaya bwana, kwa nini nisiweke mimi? Lakini ukasema ngoja nimwachie kakangu mkuu wa mkoa aje afanye hilo. Mimi nikushukuru sana kwa hilo, na nikushukuru sana Ephraim mwenyewe kwa kutaka jambo hili lipate baraka angalau ya mkono wangu. Nakushukuru, na sasa niko tayari kwenda kuweka jiwe la msingi, lakini nikuhakikishie nitatafuta mgeni rasmi na mimi nitakusaidia sana tupate mgeni rasmi. Tukipata kiongozi yoyote yule anasema anakuja huku, tutaangalia namna, na wewe ukiwa tayari nitakuletea mimi mgeni rasmi. Siku hiyo na wewe utaona kwamba kweli kumbe ahadi hii tuliimaanisha. Lakini si umeona anavyomtajataja huyu kama mkuu wa mkoa. Kwa hiyo hata mimi nikiondoka, yeye anajua kwamba hilo ni jukumu. Akirithi kiti ahakikisha anamleta mgeni rasmi mwenye hadhi hiyo. Si ndio jamani?